Wanavuna makubwa baada ya kuchukua nafasi muhimu katika kulinda msitu huo, malengo ambayo wameyafikia kwa ushirikiano na Huduma ya Misitu ya Kenya na mashirika yasiyo ya kiserikali.
Katika hizo user rights ndio watu wamekubaliwa kuextract non-wood products kama mianzi, ndio waende wajisaidie nayo. Pia kuna benefit nyingine ambayo nilikuwa karibu nisahau, mambo ya kutoa kuni ambazo zimeanguka chini kwa matumizi ya kinyumbani. Kama sasa umeona ada ya gesi imeenda juu sana.
Mimi nalima kwa msitu, napata chakula, halafu nauza ingine, napata pesa ya kusomesha watoto.
Wakazi hao wamefaidika baada ya kukubali wito wa serikali na mashirika ya kibinafsi yaliyowataka kulinda msitu huo.
Kuja hapa kwanza ambao tunaliita shirika la EABL. Hao ndio walikuwa wafadhili wa kwanza ambao walikuja na tukashirikiana wao, ndio walitusaidia katika kuanzisha nursery ya miche kama community, na kupitia effort ambayo tumefanya na wao tumeweza kurehabilitate ama kupanda zaidi ya hectares 35.
Sasa wanaitaka serikali kufuatilia suala hili kwa ukaribu na kutekeleza kote nchini. Serikali inalenga kuafikia asilimia 30 ya misitu nchini ifikapo mwaka 2050.
Hata ingawa tumejaribu iwezekanavyo kuhakikisha kwamba kwa sasa tukilinganisha na wakati ule ambapo hakukuwa na CFA involvement, saa hizi uharibifu umeenda chini kidogo. That support of KBL, there has been a support of restoring about 30 hectares through planting 30,000 indigenous trees kwa huu msitu.
Bellamy Bosson, Look Up TV.
Nam, asante sana Bella Bosso.